Huku maandamano, mtazamaji, yakiendelea hapa nchini kwa siku ya pili mfululizo, familia yake Mheshimiwa Babu Owino imeweza kutua kwenye kituo cha polisi wakiwa wameandamana na lundu la wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wake Raila Odinga, wakiandamana kutaka Mheshimiwa Babu Owino aweze kuachiliwa. Inasemekana kwamba Babu Owino aliweza kutiwa mbaroni kipindi ambapo angali mgonjwa, alikuwa mgonjwa hadi sasa hivi hajaweza kupata matibabu kulingana na taarifa ya mke wake. Inasema kwamba mnamo siku ambayo Babu Owino aliweza kutiwa mbaroni alikuwa ameelekea Mombasa, na hivyo alikuwa anajihisi afya yake kukuwa sawa, na hivyo hajaweza kupata matibabu hadi sasa hivi. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja niweze kukufafanulia yale ambayo yameweza kutokea baada ya familia ya Babu Owino kuweza kutua katika kituo cha polisi wakitaka Mheshimiwa wa Embakasi Mashariki aweze kuachiliwa. Jina langu ni Mr. Goit. Tafadhali nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa pamoja na habari pamoja na kanda ambazo zimeweza kukua shared kwenye mitandao ya kijamii. Kituo cha Taifa Leo kiliweza kuripoti kwamba familia ya Babu Owino yakita kambi katika kituo cha polisi cha Wang'uru. Unaweza kuona kituo hichi kinapatikana, mtazamaji, upande wa Kirinyaga County, ambapo familia yake imekuwa ikikita kambi tangia mwanamo siku ya Jumatano, ambapo wanataka familia hiyo iweze kupewa mtoto wao ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino. Vilevile wafuasi wake Baba Raila Amolo Odinga nao wameweza kukita kambi, especially wafuasi wake kutoka upande wa Embakasi wameweza kutua huko. Ukiweza kusikia ama kuweza kuona, mtazamaji, jinsi ambavyo Taifa Leo imeweza kuripoti ni kwamba familia ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino imekita kambi katika kituo cha polisi cha Wang'uru katika kaunti ya Kirinyaga ikishinikiza aweze kuachiliwa. Unaweza kuona hiyo ni familia yake Babu Owino imeweza kutoka upande wa Nairobi kuweza kukita kambi huko mtoto wao aweze kuachiliwa. Kumbuka kwamba mke wake aliweza kueleza kwamba mnamo siku ya Jumatano yote aliweza kupita Nairobi yote. Imagine kupita Nairobi County, sio constituency. Nairobi County yote, kwa kila kituo unapita kwa kila kituo cha Nairobi kutafuta mtu, lakini kumbe walimtoa Nairobi wakamchukua upande wa Kirinyaga ndio asikue tracked, na in fact simu yake ikazimwa. Umeweza kuona, mtazamaji. Kando na familia, marafiki wa Bwana Babu Owino pia wako hapo wakishinikiza aweze kuachiliwa. Wafuasi, marafiki pamoja na familia yake imeweza kukita kambi huko, licha kwamba maafisa wa polisi wanawafukuza. Imagine, wanawafukuza wakitumia vitoza machozi. Familia hiyo inasema leo leo lazima Babu Owino aweze kuachiliwa ama aweze kuchukuliwa mahakamani. Kumbuka asipochukuliwa mahakamani leo ama asipochukuliwa kesho, itabidi aweze kulala, mtazamaji, kwa seli mpaka Monday. Na ni mheshimiwa na hakuna kitu ambacho ameweza kufanya. Mke wake mbunge huyo Bi Farida Ongili ameweza kuripoti kwamba mume wake anazuiliwa katika kituo hicho kilichoko Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Umeweza kusikia? Yaani Babu Owino, imagine, anatolewa Nairobi anachukuliwa upande wa Kirinyaga aende kuzuiliwa pale. Hiyo ni familia yake imeweza kuripoti hivyo. Bwana Babu Owino aliweza kukamatwa mnamo siku ya Jumanne usiku alipotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport JKIA Nairobi akitoka jijini Mombasa. Babu alikuwa ameenda ziara yake upande wa Mombasa na alikuwa anarejea. Unaweza kuona. Imagine mwendo wa saa 5, kumbe walikuwa wanamtegea. Kumbe hii serikali bwana, hata ukitembea hapa hivi Kenya unajulikana penye upo. Unaweza kuona. Farida anasema kwamba amezuiwa kumuona mume wake kwa sababu polisi wamemfurusha nje pamoja na wanafamilia. Wanawarushia tear gas. Just imagine. Na hakuna kitu ambacho wamefanya, just only demanding Babu Owino to be released. Ingawa hivyo, imethibitishwa kwamba mume wake yupo katika kituo hicho cha Wang'uru.
Afisa wa polisi aliweza kuifurusha familia ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino iondoke katika kituo cha polisi cha Wang'uru. Mke wake Bi Farida Ongili amesema kiongozi huyo anazuiliwa hapo katika kituo cha Wang'uru. Mke wake anahofu kwamba huenda mume wake akahamishwa kutoka kituo hicho na akaweza kupelekwa pahala fulani kusikojulikana. Unajua serikali ikigundua kwamba mmesha wagundua na maybe hawataki kumwachilia leo kwa sababu wanahofu kwamba akiachiliwa leo anaenda kuandaa maandamano, wanaweza wakamzuia, wanaweza wakamhamisha kituo. Uwezi ukachukua, wanaweza chukua hata Machakos, Kisii, Kericho, uwezi ukajua mtazamaji. Umeweza kuona mke wake anataka viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuhakikisha kwamba mume wake ameweza kuachiliwa huru. Nikiweza kunukuu mke wa Bi ama bwana Babu Owino aliweza kunena kwamba tuna habari kwamba huenda akaweza kuhamishwa. Ninamuomba Mungu kwamba mume wangu atabakia hapa. Ombi langu kwa kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ni kwamba afanye awezalo kuweza kumsaidia mume wangu. Serikali ninaiomba, ninaambia wazi inamshikilia mume wangu kinyume cha sheria. Ninachotaka kwa sasa ni kumpa mume wangu chakula na kuweza kuhakikisha kwamba yupo salama, aliweza kusema Bi Babu Owino kwenye mahojiano. In fact, mtazamaji, kipindi ambapo walikuwa wanafukuzwa kwenye kituo cha polisi kwa kuweza kutaka Babu Owino aweze kuachiliwa, familia hiyo ilikuwa na maneno haya mtazamaji ya kusema kuelekea kwa umma ama kuelekea kwa Wakenya baada ya Babu Owino kuweza kuzuiliwa. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Babu apelekwe kotini, hajaua mtu. Hajaua mtu. Babu apelekwe kotini. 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 Babu hajaua mtu, apelekwe kotini. Pelekeni babu kotini. Pelekeni babu kotini. Pelekeni babu kotini. Hapana.
Mtazamaji, umeweza kusikia kwamba jinsi ambavyo maneno yanaendelea. Hiyo ndio taswira jinsi ambavyo ilikuwa upande wa, sijui wameweza kuita Wang'uru ama wapi, nimesahau hilo jina mtazamaji, uweze kunisamea kidogo kwa sababu majina mengine mtazamaji ni magumu sana kuweza kuyakumbuka. Kwa hivyo hii ni familia ambayo ilikuwa inalilia kwamba Babu Owino aweze kupewa haki yake, aweze kuachiliwa kutoka mahakamani ambapo ameweza kushikiliwa. Kipindi hicho hicho mtazamaji, imeweza kubainika kwamba penye Babu Owino ameweza kuzuiliwa, wameweza kuzuiliwa pamoja na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Bwana Maina Njenga. Maina Njenga aliweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Jumatano usiku, naye akaweza kuzuiliwa. Kumbuka kwamba mtazamaji, kitu kimoja nikwambie, Maina Njenga ni rafiki wa karibu sana wa baba Raila Amolo Odinga. Hivyo basi waliweza kuona kwamba waweze kumtia mbaroni asije akaandaa maandamano endapo bwana Raila Odinga angeweza kutiwa mbaroni naye. Unaweza kuona mtazamaji. Vile vile kwenye habari zingine, kabla sijaweza kusahau, usimamizi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kuripoti hadi sasa hivi hawajaweza kupewa taarifa yoyote mahala ambapo alipo mlinzi wake Raila Odinga ambaye ni Maurice Ogeta. Unaweza kuona mtazamaji akizungumza kuelekea kwa wanahabari ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Philip Etale aliweza kufichua kwamba Bwana Maurice Ogeta aliweza kutiwa mbaroni Jumatano, lakini hadi wa leo Hawajaweza kupata taarifa yoyote aliko. Wamejaribu kumtafuta kwenye vituo vya polisi, hawajaweza kumpata. Aliweza kuripoti kwamba Bwana Morris aliweza kutiwa mbaroni na maafisa ambao hawakukuwa wamevalia sare za polisi, kwani walikuwa wamevalia mavazi tu ya kawaida, na hivyo basi wanaomba serikali kuweza kumwachilia kwa sababu yeye ndiye umpa ulinzi kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, baada ya serikali kuweza kumnyang'anya Bwana Raila Odinga maafisa ambao walikuwa wanamchunga wa serikali. Hata hivyo, Bwana Philip Etale aliweza kutupilia mbali habari ambazo zimekuwa zikienezwa kwamba Bwana Maurice Ogeta aliweza kuachiliwa pindi tu alipoweza kukamatwa. Je, una mawazo yepi baada ya familia ya Bwana Paul Ongili aka Babu Owino kuweza kutua upande wa Wang'uru Police Station wakidemand mtoto wao aweze kuachiliwa? Mweza kuona mtazamaji, lakini badala ya kupewa haki wameweza kutumbuliwa kwa vitoza machozi. Mweza kuona mtazamaji, vile vile tumeweza kuambiwa kwamba Maina Njenga aliyekuwa kiongozi wa Mungiki naye ameweza kuzuiliwa katika kituo hicho, so wako kwenye seli moja naye Bwana Paul Ongili, na tumeweza kuambiwa kwamba aliyekuwa ama yule ambaye ni mlinzi wake baba Raila Amolo Odinga bado hajaweza kuachiliwa. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, tafadhali zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, usicheze mbali.